Moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na kipindi hiki cha usajili, ambapo vilabu mbalimbali vikiendelea sana kupambana kujiweka sawa, hasa katika suala zima la kuweza kuimarisha vikosi vyao ili tu kuweza kuwa na mapambano makubwa sana, na huku kila timu ikiwa na tumaini kubwa sana la kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri hasa kwa msimu huu wa 2021-22 wa ligi kuu. Tunaona mambo yamezidi sana kwa moto na mambo yamezidi sana kunoga, na vilabu hivyo tukiwa tunashuhudia vikiwa vinaendelea sana kutangaza wachezaji wapya, lakini pia vikiwa vinatangaza wale wachezaji ambao wanaotemwa, hasa kuhusiana na kuondoka kabisa ndani ya timu husika kutokana na kumaliza mikataba yao. Basi naona si haba kwamba kuweza kuachana nao na kuweza kuongeza nguvu nyingine kabisa, yani kuweza kusajili wachezaji wapya ambao wataweza kuleta ule ushindani. Lakini moja kwa moja taarifa rasmi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, tunaona wakiendelea sana kufanya mambo makubwa sana na huku akiwa tayari kuweza kuleta ule ushindani, hasa so lazima ni kuweza kutetea taji lao ambalo hadi hivi sasa wakiwa wanalitazama sana, lakini pia ukiachana na taji lao hadi hivi sasa wakiwa wanatazama michuano mbalimbali ambayo ikiwa inawakabili huko mbeleni. Na basi kuhusiana na mshambuliaji hatari sana huyu akiwa anafahamika kwa jina la Alex Bazo, ni mchezaji ambaye akiwa anatazamwa kutokea kule nchini Zambia, ambaye anatumikia klabu matata sana ya Nkana FC, ambapo taarifa zinasema ya kwamba klabu ya soka ya Simba hadi hivi sasa ikiwa inaendelea sana kuwinda saini ya striker hatari sana Alex Bazo, ambapo Alex Bazo Ngonga ambaye anatazamwa na anaweza kwenda kufanya kazi zaidi ya ile ambayo ilionyeshwa na Meddie Kagere, ambapo hadi hivi sasa tukiwa tunashuhudia klabu ya soka Simba ikiwa na uhaba mkubwa sana katika safu ya ushambuliaji ambao ilikuwa ikiendeshwa sana na Meddie Kagere, lakini pia akiwemo John Raphael Bocco. Lakini inaonekana hadi hivi sasa klabu ya soka ya Simba imeshuka kiushambuliaji kutokana na wachezaji ambao hao wakiwa wametumikiwa sana, na huku hadi hivi sasa wakiwa wameshuka nguvu zao, na hii basi wanahitaji sana muda wa kuweza kupumzika. Hii basi Simba Sports Club imeona sihaba ili waweze kufanikiwa kupata mshambuliaji mwingine hatari, na hii basi imeelezwa kuwa Alex Bazo Ngonga ambaye hadi hivi sasa anatazamwa sana na huenda tutashuhudia mchezaji huyo akatambulishwa rasmi tu mara baada ya masuala ya usajili yatakapoweza kukamilika. Hii basi klabu ya soka Simba hadi hivi sasa imeelezwa kuwa tayari wapo kwenye mazungumzo na mchezaji huyo, basi pale tu litakapoweza kutamatika swala zima la kimkataba, basi mchezaji huyo atatambulishwa rasmi kuhusiana na kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Simba kwa dirisha hili ambalo tulikuwa tunalishuhudia la usajili mara baada ya kuweza kufunguliwa. Na hii basi nafasi kubwa sana hadi hivi sasa inayotazamwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kila timu inajiweka sawa na kuweza kuziba yale mapungufu ambayo yaliyoonekana kwamba yapo katika mapungufu makubwa sana. Kikubwa tukombe endelea kwa nasi, lakini je, ulitamani kuona timu yako ikisajili mchezaji wa aina gani? Kama tulivyoweza kushuhudia klabu ya soka Simba ikiwa ina uhitaji mkubwa sana wa washambuliaji, ambapo kama watapatikana washambuliaji hatari kama wawili tu ambao watakaweza kuziba pengo, basi tunaamini kwamba Simba Sports Club itakuwa ni timu ambayo yenye kutegemaa zaidi. Na hivyo basi hadi hivi sasa kuhusiana na mshambuliaji huyo matata sana ambaye Alex Bazo akihusishwa kusajiliwa na klabu ya soka Simba, na huenda muda wote ule basi atatambulishwa mchezaji huyo. Kikubwa endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele tu ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto, kwa sababu timu nzima ya Kibwe Online TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Sasa tuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa harni. Bye.